Ili mke wako awe ni vazi kwako wewe, ili mke wako awe ni stara kwako wewe, ni kitu ambacho kitakuhifadhi na kila aina ya maovu, kila aina ya mabaya. Sharti mwanamke huyu awe na dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, fadhfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke ambaye mwenye dini utapata virutubisho vya mikono yako. Maana yake tafuta mwanamke ambaye mwenye dini utakuwa na maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Lakini watu wengi mahala hapa huwa tunateleza. Tunaona wanawake wenye dini ni wale wanawake waliosoma dini. Huwa tunafahamu makosa sana. Yawezekana mtu akasoma dini na akawa na dini, na yawezekana mtu akasoma dini na asiwe na dini, na yawezekana mtu asisome dini akawa na dini. Mwanielewa ninachokimaanisha? Mwanamke mwenye dini ni yule ambaye kwamba ameisoma dini na akayafanyia kazi yale ya dini. Huyu tunamuita ni mwenye dini. Kwa sababu gani? Kile ambacho alichokisoma katika ile dini yake ndicho ambacho kinampa muongozo katika maisha yake. Kwa maana hiyo mwanamke huyu atakuwa na nini? Atakuwa na dini. Lakini kuna mwanamke ambaye amesoma dini lakini hayafanyii kazi yale ya dini aliyoyasoma. Maana yake mtu huyu dini hana, lakini amesoma dini. Na yawezekana ikawa mtu hajasoma dini lakini ikawa yupo na dini. Vipi? Ni kwa sababu kila ambacho anachoelezwa cha dini anakifanyia kazi, na kile ambacho anaambiwa akiache akifai katika dini, moja kwa moja anakiacha, anasema ni sam'an wa ta'an. Huyu ni mwanamke mwenye dini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini utakuwa na maisha mazuri. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwake kwa nambari 5090. Imamu Muslim pia kaipokea hadithi hii kwa nambari 1466. Sasa tunapozungumza hivi, tusije tukasema ya kwamba yani tutafute wanawake wenye dini, lakini ina maana uzuri hakuna. Hatufai kutafuta wanawake ambao ni wazuri. Tuelewana vizuri hapa eh? Wapenzi katika imani, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukiangalie katika wale wanawake ambao tunataka kuwaoa ni dini. Tukiridhika na dini yao, cha pili kinachofuata ndio uzuri wake, kwa sababu huo uzuri bila ya dini yawezekana pia ukaharibiwa na ukatumika kwenye mazingira mabovu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairun nisai, mbora wa wanawake, imraatun, ni mwanamke, idha nadharta ilaiha, pindi unapomwangalia yule mwanamke, sarratka, anakufurahisha. Huu ni uzuri. Haujaambiwa ya kwamba usitafute mwanamke mzuri, lakini ule uzuri wake huwa unafanya nini? Unakufurahisha wewe mwanamume. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wa idha amartaha ata'atka, na pindi unapomuamrisha fanya hili, acha hili, yule mwanamke anakutii. Vipi anaweza kukutii kama dini hana? Kama dini hana, mwanamke huyo hawezi kukutii. Ili umuamrishe akusikilize, ili umkataze akusikilize, ni sharti mwanamke yule awe na nini?
Awe na dini shekhe. Tatu, wa idha ghibta anha, na unapokuwa mbali na mwanamke kama yule, umetoka kwenye nyumba yako umekwenda kutafutia familia yako, umesafiri, haupo karibu na familia yako, hafidhatka fi nafsiha wa malika, anakuhifadhi kwenye nafsi yake mwanamke yule na anailinda mali yako. Maana yake yule mwanamke analinda heshima yako, hata kama umesafiri hayuko tayari kuchepuka kwenda na wanaume wengine wa zinaa, lakini pia ile mali yako anailinda na kuihifadhi. Sasa haya yote ili yapatikane, ni sharti yule mwanamke awe na nini? Awe na dini. Kama mwanamke yule hana dini, ndugu yangu katika imani, haya yote tuloyataja hapa itakuwa hayana maana. Akiwa ni mzuri, uzuri wake haukusaidii wewe. Kwa sababu gani? Wakati ule umependezewa na mke wako, amuhitaji mke wangu, we vipi bwana, mimi naona tayari mambo yashaharibika bwana, hebu njoo uniridhishe. Anakuambia na wewe umezidi, kwani ni chakula hichi? Asubuhi, mchana, jioni wataka kula tu wewe. Lakini kama ni mwanamke mwenye dini, anajua wazi huyu mume wangu nikimnyima hili tendo la ndoa atakwenda kuzini, na atakapozini chanzo ni nani? Ni mimi. Lakini ikiwa hana dini, utamuamrisha vipi akutii, akukubalie yale ya kisheria? Kama hana dini, utamkataza vipi yale ambayo hayafai kufanywa ayaache? Vipi atahifadhi mwili wake, akutunzie heshima yako na mali yako ikiwa dini hana? Kwa maana hiyo, Mtume alikuwa na maana kubwa sana aliposema fadhfar bidhati dini taribat yadak, tafuta mwanamke mwenye dini utakuwa na maisha mazuri. Tuelewana Kiswahili eh? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dunya kulluha mataa, hii dunia tunayoiona yote ni starehe. Nenda mashariki, magharibi, kusi, kaskazi, yote ni starehe. Wa khairu mataiha, na ubora wa starehe ya dunia, almar'atu saliha, umpate mwanamke mwema mwenye dini. Kama huna mwanamke mwenye dini, hii dunia utaiona ni adhabu kwako. Leo mwanamke unamwambia mke wangu, mimi naenda kazini, lakini sihitaji uvuke kizingiti cha mlango wangu, na lau kama itakuwa kuna dharura naomba unitafute kwenye simu. Lakini mwanamke ambaye dini hana atasema ah, hilo haliwezekani bwana, kwani aliniumba yeye? Nitatoka nitafanya ya kwangu na nitarudi. Dini hakuna. Lakini lau kama ingekuwa anaijua dini kisawasawa, unapomuamrisha habari zile, hata zikaja habari za kifo, baba yake amekufa, mama yake amekufa, hana uwezo wa kutoka, sharti akutafute. Mume wangu we, basi huku kumetokea moja mbili. Na akiambiwa na mume wake ya kwamba sihitaji utoke mpaka nirudi, wallahi mwanamke mwenye dini hatoki. Lakini je, hawa wanawake wa kwetu wanaweza kuwa ni mavazi kwetu sisi wanaume? Lau kama yatakuwa ni mavazi, basi ni mavazi ya chuma tena ya moto. Kwa sababu leo kila mwanamume ukimuuliza kuhusiana na nyumba yake, kuhusiana na mke wake, atakwambia ndugu yangu, wala usiulize masala, basi tutavumiliana, twalea watoto. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa hiyo kwa mwanamke, sisi wanaume tumeambiwa tutafute nini? Dini.